Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Alhamisi hapa mpenzi mtazamaji, tarehe 24 mwezi huu hapa wa 10 mwaka 2019. Karibu ni kusogezea vichwa vya habari vya magazeti yetu pendwa kabisa ambayo yamejitokeza nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, siku nyingine tena hii hapa tumeamka salama kabisa. Karibu ni kusogezea moja kwa moja vichwa hivi hapa vya magazeti yetu ambayo yamejitokeza nchini kwetu Tanzania Alhamisi kama kawaida. Basi ni gazeti gani hili hapa liko juu? Ni Amani ndio linakuwa liko juu hapa mpenzi mtazamaji. Amani wanasemaje? Amani wanasema mjadala mzito waibuka wanaume kusomesha wachumba zao. Wanakuambia wachungaji 10 wanaongoza kwa utajiri Afrika. Pia anakuambia fedha haiongopi, Vera awapiga bao Wema pamoja na Uwoya. Katika ukurasa wake wa nyuma anakuambia huruma, mtoto aliyezaa akiwa hai awaliza wengi. Kumradhi, wanakuambia mtoto aliyeoza akiwa hai awaliza wengi. Wanakuambia JB nikiwa na Wema na enjoy sana. Pia anakuambia rasmi Zari ahama nyumba ya Mondi. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la mbele kabisa hapa Mwana Sport wanakuambia kuna mtu anaswali Simba ni non stop, huyu Kagere kashindikana kabisa, cheki matukio yaliyotikisa. Anakuambia bwana Mtibwa ya tinga uwanja mpya huko Chimbo. Wanakuambia Ballon DOR Ronaldo Messi vita nyota kibao wapigwa chini. Anakuambia Kidunda dakika 9 tu anabeba medali ya dunia. Pia anakuambia Pyramids ya watoa masharti watua Mwanza kimafia. Wanakuambia striker avunjika. Katika ukurasa wake wa nyuma wanakuambia hapa kuti kavu striker Vieira Nuno kumrithi Emery. Gazeti la Bingwa wao wanakuambia kwamba katika habari picha wanaonekana wachezaji wa Simba hapo wakifurahia bao, wanakuambia hatuzuiliki, wanakuambia Kahata Kagere wakumbushia goli Gor Mahia, Simba ni 1 Azam 0. Mzambia Yanga itatusua. Anakuambia Yanga yamzuzua kocha Pyramids avujisha bila kujua siri ya kikosi chake. Anakwambia Makame Yondani kama wanamsukuma mlevi vile. Katika gazeti hili hapa la Bingwa ukurasa wake wa nyuma anakwambia Pochettino tuko tayari kupambana. Anakwambia Sterling wa Manchester City amekuwa hatari katili aisee. Anakwambia anasepa huyo mlisi wa Emery Arsenal anatoka hapa. Katika magazeti ya Hard News tunakutana na gazeti hili hapa la Habari Leo, anakwambia Ndugulile atia neno wanaomeza RVs na kutumia pombe pamoja na kiti moto. Pia hapa anakuambia Ndugai ameweka roho juu wa bunge, awaweka roho juu wa bunge. Anakuambia mahakama ya bariki mabadiliko sheria ya watoto wadogo kutozwa. Wanakuambia hapa Lugalo kusafisha figo kwa bei che. Pia anakuambia Simba ya kanyaga Azam. Katika ukurasa wa nyuma panakuambia ushindi wa mpa nafuu Zidane, Simba ya kanyaga Azam. Namungo yaelezea ubabe waichapa Mtibwa 1-0, Yanga ya tamba kuifunga Pyramids. Gazeti la Mwananchi wao wanakuambia mazungumzo baina ya Majaliwa na mwekezaji Urusi yawavutia kuja nchini. Anakuambia foleni ya meli bandari ya Dar es Salaam yatafutiwa dawa. Anakuambia mahakama yasema kuolewa ni miaka 18, yatupa rufaa ya serikali dhidi ya hukumu ya mahakama kuu iliyobatilisha kifungu cha sheria kinavyoruhusu mtoto wa kike chini ya miaka wa umri huo kuolewa. Anakuambia James Mapalala ameondoka na kinyongo walia wanasiasa. Anakuambia mabweni yaliyoungua sekondari ya Kiwanja yaondoka na wanafunzi 8. Anakuambia Lukuvi atatua mgogoro uliodumu kwa miaka 20 kwa kugawanya ardhi. Katika ukurasa wa nyuma anakuambia Simba Azam zatembeza ubabe taifa. Anakuambia Ndari ya Giji aifungia kazi Guinea ya Ikweta. Gazeti la Tanzania wanakuambia James Palamala afariki dunia. Pia anakuambia Simba muziki hauzimiki. Anakuambia mahakama ya bariki mtoto chini ya miaka 18 asiolewe, yaagiza mabadiliko ya sheria ya ndoa ya mwaka 1971. DC Mjema amjibu Makonda waliokata mkono albino jela maisha. Anakuambia ilikuwa wauze kwa mganga wa kienyeji shilingi milioni 6. Katika Mtanzania ukurasa wa nyuma nakwambia Vanessa Mdee amnasa Mortin Marekani. Pia nakwambia Simba muziki hauzimiki yaitungua Azam FC 1-0, Kagere azidi kutokomea. Tishishimbi awaahidi shangwe mashabiki Yanga. Gazeti la Nipashe wanakwambia JKT yafanya mageuzi makubwa, yafuta mpango wa ajira za vijana, sheria ya ndoa kubadilishwa. Anakwambia ni uamuzi wa mahakama, mtoto kuolewa chini ya miaka 18 asema inaleta ubaguzi, wanaharakati wadau wapongeza. Anakwambia mdhamini wa Lissu awekwa njia panda, wanafunzi wanne wafukuzwa shule uchomaji wa moto pamoja na mabweni. Katika ukurasa wa nyuma anakwambia mbao ya ipa kiburi Yanga, Simba haikamatiki yapeleka tena kilio kwa Azam FC huku Kagera akizidi kung'ara. Gazeti la Majira wao wanakwambia Rais Magufuli aleta viongozi wa Airco, anakwambia Majaliwa afanya mazungumzo na bosi wa kampuni ya reli Urusi, mahakama ya taka uthibitisho ugonjwa wa Lissu. Pia anakwambia rufani ya serikali umri wa kuolewa binti ya tupwa, anakwambia wahukumiwa kunyongwa na kwa mauaji ya mtoto. Anakwambia mwamba wa mageuzi James Parapara afariki, Kiboe amchezea JPM wachezea moto. Gazeti la Majira wanakwambia Dimpoz aipongeza hospitali ya Lugalo kutibu figo. Anakwambia Simba yaendeleza ubabe kwa Azam, Kagere ashikiki ligi kuu. Anakwambia challenge kuanza Desemba mosi Uganda. Pia anakwambia Yanga hakuna kupoa, yapata pigo kwa Kalengo. Sauti ya Watu Tanzania Daima anakwambia mwasisi wa Kafu afariki dunia, kuzikwa Jumapili Kinyaa. Kuna maswali kimya, kuna swali. Anakwambia waliouza mkono wa mwenye albino jela maisha. Chadema yaja na upepo wa kisulisuli. Wanakwambia wapinzani kukutana kuunganisha nguvu. Wanakwambia Tundu Lissu aipa serikali mtihani mzito, wadhamini wake njia panda. Anakwambia mabadiliko ya sheria ya ndoa ya nukia. Katika ukurasa wa nyuma anakwambia Barnaba awachana wanaokiuka maadili, TFF yapigilia msumari kibano Manungu. Wanakwambia hapa kimya, pigo zito hilo Yanga. Katika gazeti la Uhuru wanakwambia mahakama yaagiza kufanyika marekebisho sheria ndoa. Anakwambia mjane aliyesaidiwa na JPM shilingi milioni 15 yanena mazito. Anakwambia hapa Rais Magufuli aishukuru China akikutana na mjumbe wa kamati kuu ya CPC. Wanakwambia hapa kwamba Waziri Jafo ashtukia ujenzi wa hospitali. Katika ukurasa wa nyuma wanakwambia Simba ni zaidi ya raha, Kagere anafunga tu yeye. Anakwambia Mbappe avunja rekodi ya Messi. Pia anakwambia hapa mazoezi ya siku mbili Yanga kuiua Pyramids. Sawa sawa. Mpenzi mtazamaji, hayo ndio magazeti nilikuwa nimekuandalia siku hii hapa leo njema kabisa, Alhamisi tarehe 24 hii hapa mwezi huu hapa wa 10 mwaka 2019. Mpenzi mtazamaji, nashukuru kwa kuweza kukaa na mimi. Kama leo ndo unaingia katika channel hii, basi neno zuri hapo jekundu limeandikwa subscribe. Kama kwako lipo Kiswahili utaona limeandikwa fuatilia, walibonyeze hilo neno mpenzi mtazamaji, unakuwa tayari umeshajiunga na hii channel na unakuwa unapokea basi haya magazeti kila siku asubuhi na mapema hapa hapa katika channel yako hii hapa njema kabisa ya Mkatavi TV. Nikutakie siku njema na asante kwa kuwa na mimi, tukutane kesho.